Ukitembelea brandi za watu utachelewa mno. Sijui kama mnanielewa. Mungu anataka uwe na brandi yako. Tunamwona mdogo wangu anaimba na kuinuka na nini na kikosi chake anatembea mpaka migongo vichwa vinini, ni brandi yake. Ukiiga utakufa. Utapasua kisogo mpaka na nini, ngoja niende. Wewe vina mazoezi yake, hiyo ndio brandi yake na hataki kuiacha. Akiiacha tu atapotea. Akisema kuna watu wananisema, wanasema nacheza sana, nazidisha, ngoja basi niache. Ukihama kwenye brandi yako, umetoka kwenye uwepo wa huduma Mungu aliyokuitia. Kwa sababu wako watu ambao kwa staili ile ndio wanaweza kumwelewa Mungu. Lakini wako watu wengine akiimba anasimama, anatulia, anaimba mpaka watu wanalia machozi. Sasa brandi kake. Mwingine ukisema na mimi ngoja niimbe, niimbe nitulie, ndio kwanza mtu anahamia kwenye simu. Amen. Usipende kusafiria brandi za watu. Anzia kwenye brandi za watu ili zikukomaze, lakini utoke na brandi yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio, kwa sababu ukitaka kuhubiri kama Mgogo, Mgogo tayari ana brandi yake. Watu wanapenda staili yake, ndio wanamuita, wanamtafuta kwa brandi yake. Ukisema utahubiri kama Mwakasege utachoka. Toka na brandi yako. Ukisafiri na brandi ya Mwakasege utachoka. Ukisafiri na brandi ya Flora marehemu utachoka. Toa brandi ya kwako. Mungu alichotupa, kila kinywa kina brandi yake. Ndio maana sauti zetu haziwezi kufanana. Wakati mwingine utatengeneza kansa ya koo bila sababu, kwa sababu ya kutafuta mabrandi ya watu. Amen. Ndio maana hutakiwi kuwa na wivu na huduma ya mtu yeyote, kwa sababu hawezi kuchukua nafasi yako kamwe. Na yeye atakuwa mteja wa watu fulani na wewe ni mteja wa watu fulani. Hakuna haja. Yaani mtu akiinuka kuhubiri, muombe apande kwa kiwango chake, kwa sababu watu wake watamhitaji. Ukiwa na wivu unakusumbua tu, kwa sababu huwezi kuwa yeye. Watu watakaokuhitaji wewe ni wengine tu, watakutafuta wewe. Mnanielewa wangu? Mnanielewa?